Mtoto wa Diamond Platinumz Tiffah ameweza kuandika ujumbe ambao kupitia ukurasa wake wa Snapchat watu wameweza kutafsiri kwamba Diamond itabidi aweze kuzingatia na kufikiria upya juu ya kuachia hawa watoto hizi simu ambazo wanazitumia, kwa sababu ameweza kufichua kila ambacho sidhani kama ilikuwa ni wakati wake sahihi, lakini pia kimewashangaza watu wengi sana kuona kwamba mpaka inafikia mtoto ameamua kufunguka na ujumbe mpaka sasa upo katika ukurasa wake wa Snapchat. Basi inaonekana ni dhahiri kabisa kwamba kuna namna huyu mtoto kapewa uhuru usio wa kawaida wa kutumia simu na kuweza kuongea. Tunafahamu Tiffah ni mtoto mdogo sana, yani kiufupi ana miaka almost 10 kama sio 11 hivi, so bado ni young kiasi kwamba kuandika hiki ambacho ameweza kukiandika kama Diamond kumuingiza mtoto katika mambo kama haya, kama ni kweli juu ya kile ambacho ameweza kukiandika Tiffah, ni dhahiri kabisa kwamba anaweza kaa anampoteza mtoto kwa sababu bado mdogo sana. Angesubiri akue, pengine baadaye mambo angekuja kuwa vizuri zaidi. Sasa nitakusomea kile ambacho ameweza kukiandika Tiffah kupitia ukurasa wake wa Snapchat na utaona hapo pia, kwa sababu nimeweza ku screenshot, so utaona kile ambacho ameweza kukiandika huyu mtoto. Ni kweli, ni dhahiri kabisa kwamba kuna namna fulani hivi Diamond kama vile analegeza kamba katika kuwasimamia ama kuwa control hawa watoto wake. Sijui kama yuko kwa mama yake Zari au yuko kwa Diamond Platinumz, lakini kuna kazi ya ziada sana kwa huyu mtoto kuweza kumcontrol katika kipindi ambacho bado mdogo, kabla hajaweza kukua na kuanza kujua kwamba ulimwengu unaendaje. Sasa kabla sijakusomea kile ambacho Tiffah ameweza kukiandika na kabla sijakuonyesha, naomba nikukumbushe kwamba kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa nakuletea hapa. Kwa hiyo point msingi ni wewe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Ukicheki chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya maoni utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa unazipata hapa hapa kwa wakati sahihi kabisa. Sasa tunafahamu kwamba Diamond Platinumz mtoto wake Tiffah bado mdogo sana. Tunafahamu age yake bado hajafika kwenye 18 na ni bado safari ndefu sana mpaka miaka 2030 na kitu huko hivi atakuja kufikisha miaka ya kusema kwamba yes, sasa Tiffah ni mtu mzima. Lakini katika huu umri ni umri ambao ukizingatia kwanza Tiffah ni mtoto wa kike, lakini pia ni mtoto mdogo, kwa hiyo alikuwa anahitaji sana ukaribu pamoja na malezi ya uangalizi mkubwa sana wa wazazi ili kumwangalia mtoto asiweze kupotea katika umri ambao ni mdogo. Lakini moja ya kitu ambacho wanakosea sana hawa wazazi ni kuwapatia simu watoto wakiwa bado katika umri mdogo. Imagine Tiffah anamiliki simu aina ya iPhone 17 Pro Max. Katika wakati huo huo tunafahamu kwamba mitandao sasa hivi imechafuka, mitandao ina mambo mengi sana, inahitaji mtu mzima. Kuna namna kama mtoto akiachiwa uhuru kidogo anaweza akafanya kila ambacho yeye anadhani kwa upande wake kinaweza kuwa sahihi, lakini kumbe akawa na haribu. The same pia kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Tiffah katika ukurasa wake wa Snapchat. Kwanza kabisa nikukumbushe tu kitu kwamba hakuna aliyekuwa anategemea na wala aliyekuwa anawaza kwamba pengine ingekuja kutokea siku moja Tiffah angekuja kuwa mwanamuziki kama baba yake. Na Diamond mwenyewe pia alishawahi kukataa kwamba Tiffah hatakuja kuwa mwanamuziki na hataki kabisa aje kuwa mwanamuziki. Mtoto pekee wa Diamond ambaye tunaweza tukamwona kwamba anaonekana kuwa kwenye ramani ya muziki ni Naseeb Junior, ambaye ukiangalia mikogo yake, pigo zake na vitu kama hivyo, mambo mengi zaidi, ana viashiria vya moja kwa moja kuchukua nyenendo za baba yake. Lakini kwa hiki ambacho Tiffah ameweza kukiandika ni dhahiri kwamba alisemalo lipo, kama halipo basi linakuja. Acha nikusomee hiki ambacho ameweza kukiandika Tiffah kupitia ukurasa wake wa Snapchat, alafu wewe utakuja kuniambia, je, ni kweli ameandika tu kwa kujisikia au mtoto akatoa akili wapi? Akatoa akili wapi za kuandika hiki ambacho ameweza kukiandika pale kupitia ukurasa wake wa Snapchat? Sasa ameandika hivi: "Hi everyone, I'm also present in music and to surprise you, please prepare yourself this year to receive my collaboration with my father Simba." Akasema, "You won't believe it. I want to show you that I am a baby lioness. Nawapenda sana." Ameandika tu hivyo simple and clear, alafu ameandika kikubwa zaidi. Acha nikutafsirie in case uelewe kile ambacho ameweza kukiandika. Akasema habari kila mmoja, nipo pia kwenye mziki na kwa ajili ya kuwashangaza ama kwa kuwashangaza, mimi nachokuomba jiandae mwaka huu hapo hivi kuipokea kolabo ya mimi pamoja na baba yangu Simba. Najua hamtaamini, ila nataka kuonyesha kwamba mimi pia Ni simba jike mtoto, alafu akasema nawapenda sana. Ni ujumbe ambao umesimama umenyooka kiasi kwamba unaweza ukasema ameandika mtu mkubwa mwenye akili zake, lakini guess what, imeandikwa kwenye ukurasa wa Snapchat wa Princess Tiffah. Sasa imagine tuseme kwamba kuna mtu amechukua hii akaandika tu akiwa karibu, ambaye amekuwa akicontrol na kuziaccess page za watoto, au ni Tiffah mwenyewe ndiye ambaye ameweza kuandika, au kuna kitu kingine ambacho kiko nyuma pazia. Kwa maana alichomaanisha hapo kwamba kuna collab kati yake yeye pamoja na baba yake ambayo inakuja. Hii inamaanisha nini? Simu inaweza kawa imemponza Tiffah kuweza kuandika kitu kama hiki hapa, kwamba kupewa uhuru wa kutumia simu ndio kitu ambacho kimeweza kumfanya akaandika hivi, au kuna nyingine ambayo pengine liko nyuma ya pazia tulijui. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini hii video, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.